Now, people living with disabilities in Teso North in Busia County are now appealing to the national and county government to chip in and support epilepsy patients in drugs supply and expenses due to the financial struggles of the families affected. During a people with disabilities engagement session in Apokor village, epilepsy survivors and caregivers decried the pricing and the unavailability of the drugs in the pharmacies and hospitals. Speaking during the engagement, the caregivers expressed the difficulties they face in caring for their kin who are epileptic and how the government would be of benefit in their recovery journey by ensuring drugs are available and affordable.
Tuko na watu wa media, media tu muinue mkono.
Ukitaka kukamata breki
Kwa wiki moja anameza madawa za shilingi 1,000, wiki 1,000 tunanunua kwa chemist. Lakini nikichukua hatua niende kwa government, niende tu hospitali nipate hizo madawa ambayo mtoto anameza hakuna mali pale.
Kwa hospitali yeyote wanalipishwa pesa, na ilhali hao watu ni walemavu, hawawezi wakaenda kufanya kazi. Na wengi tumeona hiyo janga inakumba zile boma ambazo ni maskini sana, hawajiwezi.
Na zile dawa zinatumika kwa tibu zinakuja kuwa ghali na ni gharama kwa wale walemavu wanaishi huku. Ningeomba wahifadhi wahisani waweze kuja kwa pamoja tusaidie hii jamii.